Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ama kisa chetu cha leo kinasema sani'ul ma'ruf taqi masari'a sui, kufanya mambo mema ni sababu ya kuepushwa na mabalaa. Kufanya mambo mema ni sababu ya kuepushwa na mabalaa. Kuna kisa kimoja kinasimuliwa kwenye kitabu ambacho kinaitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiyai lihafidhi Ibn Naim, kitabu chake. Kuna kisa ambacho kilitokea miaka 1043 iliyopita, ni sawasawa na miaka 400 iliyopita. Kitabu hicho angalia juzuu ya 7 ukurasa nambari 282 mpaka 284. Ndugu zangu, anna rajulan kana yu'rafu bi Muhammadi bin Humairi, kulikuwa na bwana mmoja jina lake maarufu anaitwa Muhammadi bin Humairi. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwema, ni mtu ambaye alikuwa anasali usiku, ni mtu ambaye alikuwa anafanya wema mbalimbali. Pia bana huyo alikuwa ni mtu muwindaji. Fakharaja dhata yaumi, siku moja akawa ametoka anakwenda kuwinda. Idh aradat lahu hayati, mara ghafla akatokewa na nyoka, nyoka mkubwa sana. Cha ajabu, yule nyoka akawa anamuita ya Muhammad ibn Humair, ya Muhammad ibn Humair, anaita kwa sauti, e Muhammad ibn Humair, e Muhammad ibn Humair, naomba uniokoe, naomba uniokoe kutokana na adui yangu, adui yangu anataka kuniua. Muhammad ibn Humairi akashangaa kitendo hicho, akaongea kwa hofu, mimman anta, ni nani wewe? Wewe unatoka wapi? Lakini yule nyoka anasema kuna adui anataka anidhulumu. Mimman adui qad dhalamani, naomba uniokoe, kuna adui anataka kufanyeje? Kuniua. Muhammad ibn Humairi akamuuliza, adui yako yuko wapi? Akasema, adui yangu yuko nyuma, anataka kunidhulumu. Muhammad ibn Humairi akamuuliza, wewe unatoka wapi? Wewe ni wa wapi? Yule nyoka akasema, mimi min ummati Muhammad, mimi ninatoka katika umma wa Muhammad. Nashhadu an la ilaha illa Allah, tena nashuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Basi Muhammad ibn Humairi alivyosikia hivyo, fafatahtu ridai, anasema akafungua kitambaa chake, akamwambia yule nyoka, ingia kwenye hichi kitambaa. Yule nyoka akasema, nikiingia kwenye kitambaa hicho, yarani adui, adui yangu ataniona. Muhammad ibn Humairi akafungua mgongo wake, akasema basi ingia kwenye mgongo wangu. Akakataa tena, akasema yarani adui, adui yangu ataniona. Muhammad ibn Humairi akamuuliza, fama alladhi asna'u bika, Sasa nikufanyie wema gani tena? Nikufiche wapi? Yule nyoka kasema, in aratta, ikiwa unataka kufanya wema kwangu mimi, basi faftaha li faka, nifungulie mdomo wako niingie kwenye mdomo. Je, Muhammad ibn Humairi alikubali? Kitu gani kilijiri? Tutaendelea inshallah katika sehemu yetu ya pili.